Ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Taita Taveta baada ya mgomo wa wauguzi uliodumu kwa siku 29 kufikia kikomo siku ya Jumatano. Viongozi wa wahudumu hao walikuwa na haya ya kusema.
Tunataka kushukuru serikali na gavana wetu kwa yale makubaliano ambayo tumekuwa nao na ile effort wameweza kufanya. Ama kweli katika yale mambo tulikuwa nazo, ambapo tulikuwa na almost 11 issues ambazo tumekuwa nazo, at least we want to say thank you again to the county government and the governor for at least around 80% of the issues have been covered, yani yametimizwa.
Gavana Mwadime amewahakikishia wakazi kuwa serikali ya kaunti itahakikisha wameshughulikia sekta ya afya ipasavyo.
Tatizo limeanzia tangu tuanzishe ugatuzi 2013 mpaka 2017, 2017 mpaka 2022 na mpaka hivi sasa, na tumejaribu kujadiliana masuala kadha wa kadha, lakini mimi namhakikishieni kama gavana wa Taita Taveta, bado niko na imani tutazidi kuboresha hili jimbo, na najikomiti kwa yale yote yale ambaye wakati mlikuwa mnanivisha na nikaongea pale Mwatunge. Kwa upande wetu pia kama county government tutajaribu kuangalia kwa kila namna angalau haya maswala yamalizike na yamalizike kikamilifu. Na vile vile nashukuru maanake mgomo umechukua karibu ya mwezi mmoja, maanake nakumbuka serikali ambayo ilinitangulia kuna wakati mgomo ulikuweko na ikachukua karibu miezi 4, lakini imechukua mwezi mmoja. Lakini hatutaki tukio kama hili tena litokezee, na maafisa kwa upande wa executive tutajaribu kujikaza na kujizatiti angalau tufanye kila lolote lile tunaloweza ili swala lisiregelee tena.
Ni mwisho wa mahangaiko na mateso ya kupata matibabu baada ya mgomo kukamilika. Sasa ni wajibu wa serikali ya Mwadime kuhakikisha maslahi ya wahudumu wa afya yameshughulikiwa ipasavyo.
Na haswa ile shida tulikuwa nayo ya ambayo ilikuwa ndio kidonda sugu ambayo ni ya issue ya pension. Tunashukuru kwamba kuna pesa ambazo zimelipwa, na sisi kama on behalf of the inter-unions tunaweza kusema kwamba katika ile malipo ambayo yamefanywa na yale payment plan ambayo ipo, tumeridhika.
Letu sisi basi ni kuwatia moyo na pia kuwaambia kwamba wetu kule mashinani wananchi kwamba sasa hospitali, huduma zote za hospitalini zinarejelea hali yake ya kawaida, na mara nyingine hutokea hali kama hizi, lakini ile la muhimu ni kwamba suluhisho ipatikane, na tunashukuru haijatuchukua muda mrefu mno kufikia makubaliano katika haya.
Majadiliano yamekuwa.
Jina langu ni Gabriel Mokoma.